Tunaongelea gallery, tunaongelea e-gallery ya PMTV. What's up y'all? Uko poa? Mi naitwa Vaniladama na nitakuwa host wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. All I want you to do ni kutuma comment zako nyingi sana na kulike and share kupitia our YouTube channel PMTV Tanzania and all our social media accounts, kwa sababu leo nimekuandalia exclusive juicy news na hii hali ya hewa, you better stay tuned kwa sababu hizi stories zinakuhusu kinoma. Sawa? On our gallery box yetu mwanangu, nimekupakia story kibao ikiwemo ya kwanza ya Amber Lulu, mwanadada single mother na mwanamuziki video vixen, model, socialite ambaye finally ameamua kufunguka kwamba she is ready kuwa mke wa mtu. Chamani, amesema yuko tayari, lakini hizi ndo sifa ambazo anataka mume wake awe nazo. Ifike pahala tujue kabisa ya kwamba ni mwanadada ambaye anapostigi maisha yake ya kula bata, ya kuenjoy, ya kuhave fun, kunini, yani si unaelewa, yani ye dada ye, yani pare ni pare ni pare, lakini hii ni aina ya mwanaume anayetaka aolewe naye. Msikilize Amber Lulu, and this is our gallery box yetu ya kwanza.
Yeye nataka bwana Muislamu anayejua dini sana.
Uko tayari kwa kwenye ndoa?
Niko tayari.
Unataka mwanaume wa
Hatumii alcohol,
Okay.
no weed, no cigarette, chochote sijui nini sitaki.
Okay. Okay.
Napenda mtu anayetaka dini.
Na uko tayari kuacha vyote unavyotumia?
Niko tayari.
Na ukawa mke wa mtu kabisa.
Kabisa.
Na ukawa kabisa ukatulia.
Na nikabadilisha nikaitwa Salma.
So kwa wale ambao wako single, vigezo na masharti kuzingatiwa kama unatamani kumpata Amber Lulu afu umweke ndani uwe mume halal wa Amber Lulu, Amba Milimili, sifa ndo hizo hapo. Yaani yeye yuko tayari kuacha vitu vyote kwa ajili yako. Sasa kama unahisi una hivyo vigezo, fanya kuzama kwenye DM ya Amber Lulu alafu mwambie mimi hapa nimekidhi vigezo na masharti kwa ajili ya kuwa mume wako, alafu vitu vingine vitafuatia. Sio kaniambia oh nimekoma sehemu fulani. No, fuatilia hivyo vigezo and then utakuwa mume wa halal. Story yetu ya pili kwenye gallery box, finally baada ya kusubiri kwa muda wa wiki 2 toka February 10, watuhumiwa watano wamekamatwa na polisi wanaoshikiliwa kwa tuhuma za kumuua A.K.A ama jina lake kabisa la halal ni Kiernan Forbes. Baada ya kifo chake February 10, wapelelezi walikuwa wakiendelea kufuatilia hii kesi kwa ukaribu, ikiwemo wakikuta gari la Mercedes Benz nyeupe ambayo ilitumika katika siku ya mauaji ya Kiernan A.K.A. Baada ya hapo wakaendelea kufuatilia kiundani zaidi kwa sababu walikuta traces za DNA ambazo waliweza kuzitrace katika teksi ambayo ilitumika siku kadhaa hapo nyuma na kuweza kufanikiwa kuwapata hawa watu ndani ya ATM. Watatu walikamatwa ndani ya ATM ambapo mmoja wao alikuwa anamiliki bunduki, na kwa bahati nzuri mpaka tukio la kukamatwa limechukua dakika 30 na hakuna gunfire zilizokuwa shot. Wawili wengine walikamatwa eneo la tofauti na sasa hivi wako katika upelelezi wa undani zaidi. A.K.A ni mtu ambaye so far amegusa watu wengi sana, na familia ilitoa shukrani kuanzia mwanzoni kwa serikali pamoja na watu wote ambao wanajitoa kwa namna moja ama nyingine kufuatilia hii kesi mpaka tutakapofikia hapo mwisho. Endelea kutufuatilia PMTV Tanzania, tutakupa kila update, lakini so far ukurasa wa LOL umeweza kutoa hii update kwamba sasa hivi it's official, watu watano wamekamatwa kwa ajili ya tuhuma za kumshoot A.K.A ama kwa jina lake Kiernan Forbes. Hii ni gallery box yetu and this is how we do it. Tunalimalizia kwa hapa, si ndivyo? Nga. And what is up next ni screenshot. Hizi ni zile screenshot ambazo tunazipata kwenye mitandao ya kijamii, and this time tuna bonge la screenshot kutoka kwa Roma Mkatoliki. Roma ameposti hii katika ukurasa wake wa Instagram akisema, muwe mnachagua mida ya kutuacha jamani, mtakuja mtuue na kisukari. Imagine mtu anakuambia it's over usiku wa manane. This is bad for the game. Ulishai kuambiwa it's over? Na mida gani ulishai kuambiwa? Unahisi kweli usiku ni mida mibaya kumwambia mtu it's over? Kwani muda gani ni sahihi kumwambia mtu it's over? Na hapa namuongelea nani? You know, maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini ndo screenshot ambayo tumeipata kwenye social media. Hebu niambie kwa upande wako, it's over yako ulitumiwa saa ngapi na ulichukuliaje? Ulitumiwa message, voice note ama ulipigiwa? Ama alitumwa rafiki yako? Ama ulikuta huko status mwenzako ameshapost yuko single? Jamani, haya mahusiano, haya mambo, things are too much. Lakini ndio screenshot ambayo tunayo kutoka kwa Roma Mkatoliki, na ndio hivyo sasa. Mchague mida ya kutuacha, msije mkatupa kisukari sie. Tunafunga screenshot yetu. And this is Sikio ndio inakuwa inafuatia. Tumeingia mtaani chocho kwa chocho, tukapiga story na wenzetu, tukawauliza jamani, mnamtambua malkia wa Bongo Movie ni nani? Kwa sababu kila mtu so far anajiita ndo queen wa Bongo Movie, lakini mtaa una haya ya kusema man. So huyu ndo malkia wa Bongo Movie kutokana na Sikio. Tumeingia mtaani and this is what people have got to say.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Tausi,
Unaitwa Tausi, unapatikana maeneo gani?
napatikana Kinondoni, mtaa Ufipa.
Hivi unaangaliaga Bongo Movie?
Yeah, naangalia Bongo Movie.
Unamfahamu nani kama malkia wako pale Bongo Movie?
Mimi namfahamu Jennifer Kiaka.
Jennifer Kianga almaarufu Da Kiaka. Okay, unamfahamuje?
Namfahamu kama msanii wa Bongo Movie, anacheza filamu mbalimbali, filamu yake ya Odama, ana filamu yake nyingine sasa hivi inarushwa Azam TV katika sinema zetu inaitwa Fungu Langu.
Hivi ni kwa nini unamfuatilia sana na unampenda Odama?
Nampenda kwa jinsi anavyoigiza. Kwanza nampenda kwa sababu hana skendo za katika mitandao mitandao. Nampenda jinsi alivyo, anavyoigiza. Nampenda.
Ukipata nafasi ya kumuona utamwambia nini?
Nampenda. Nampenda kazi zake, nampenda na yeye mwenyewe.
Yeah, bana, unaitwa nani?
Bwana naitwa Stanislaus Francis.
Stanislaus Francis. Hivi unaangaliaga Bongo Movie?
Yeah, of course naangaliaga.
Ni mwanadada gani, ni mwanadada gani unamuelewa sana pale Bongo Movie?
Bwana pale kuna mtu kama Mona Lisa.
Mona Lisa. Kwa hivi leo wewe kama ndo jaji ya kuchagua malkia wa Bongo Movie kwa upande wa wanawake, utamchagua Mona Lisa?
Yeah, Mona Lisa ndo namba moja. Ndo namba moja.
Ni kwa nini?
Of course kwanza amemudu muda mrefu kwenye game na bado ana cover mpaka sasa hivi. Bado brand yake haijashuka. Yeah.
Unakumbuka scene yoyote aliyowahi kucheza Mona Lisa?
Sina kumbukumbu kidogo lakini yeah.
Lakini Mona Lisa ni malkia wako. Ukipata nafasi ya kuonana naye?
Kwanza nitafurahi. Nitafurahi sababu upande huo wa Bongo Movie ndo namba yangu moja na namkubali sana Mona Lisa.
Mwanadada mrembo, unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Unaitwa Nancy. Nancy, unaangaliaga Bongo Movie?
Ya, naangalia.
Unamfahamu nani ama yupi pale kwenye Bongo Movie anaweza kuwa malkia?
Okay, mi namfahamu Kibibi huyu wa Huba ndo nayemfahamu huyu.
Yeye ndo unamfahamu.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kuwa jaji, ya kumchagua malkia wa Bongo Movie, utamchagua Kibibi?
Nitachagua Kibibi, nitamchagua na huyu mdada fulani hivi ambaye yuko kwenye nini, kwenye Jua Kali. Anaigiza vizuri kweli. Ambaye ni dada yake na nani huyu? Huyu ambaye anatembea na Maria anaitwa nani? Frank. Dada yake sio anaitwa nani yule dada, sijui jina lake. Na huyo pia naye anafanya vizuri sana pia.
Lakini ukiambiwa mchague mmoja kama malkia, malkia anakuwaga mmoja tu.
Okay, I'll go with Kibibi.
You go with Kibibi. Kwa sababu gani?
Napenda anavyofanya kazi yake, anavyoigiza, anafanya vizuri, anavaa husika vizuri sana. That is all I can say about Kibibi. Nitamwambia nampenda, nitamwambia afanye vizuri sana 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 mpaka aje apate Oscar.
Brother kaka, mambo ni vipi?
Bwana, mambo safi. Naitwa Daniel, Dani Saluni.
Daniel Saruni. Umetoka Arusha?
Mimi nimetoka huko za Mbeya Mbeya huko.
Umetoka Mbeya. Kwa nini Saruni?
Basi ni talenti yangu na ndo kazi ambayo nimeamua kufanya na ndo maana nimeamua kufanya saluni na ndo nipo hapa.
Unafanya kazi gani?
Mimi kama hivyo kusuka warembo nini.
Safi sana. Ya, inapendeza. Kupambana ni kutafuta pesa. Hivi unaangaliaga Bongo Movie?
Bongo Movie, naangalia.
Ni nani ambapo ukipata nafasi sasa hivi ya kumchagua malkia Bongo Movie unamchagua?
Ile Jennifer ile Kanumba.
Kwa nini Jennifer Kanumba?
Jennifer kwa sababu tangu kanaanza kuigiza mdogo vile mpaka saizi amekuwa msichana, nimeona kazi zake nyingi, nazipenda kuigiza kwake, napenda kazi zake. Hata pia na muonekano nampenda.
Ukipata nafasi ya kumuona sasa hizi utamwambia nini?
Na nampenda, napenda kazi zake. Aendelee kufanya vizuri. Hatutakuwa, yani sina neno lingine, lakini tunapenda kazi zake na yeye pia nampenda.
Huyo alikuwa ni Michael Emmanuel kwenye Sikio, ameingia mtaani na kubonga na watu kuhusu malkia wa Bongo Movie ni nani, na watu wamejibu hayo. Sasa sikia, kwa upande wako unahisi ni nani malkia wa Bongo Movie? Toka enzi umeangalia Bongo Movie kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi, tuambie jina lake and then we will tell you kwa upande wetu tunahisi nani so far. Tutakusanya zile kura alafu tutakuja na conclusion, malkia taji lake linaenda kwa nani. This time tunaenda kwenye the photo of the day. Hey, lipicha la day ni hili hapa mwanangu. Sarafina, tupo nyonyo, tupo titi. Hii picha bana imetrend baada ya show yake ya mwisho aliyoifanya. Na hii ni kwa sababu macho ya mashabiki wengi sana yalikuwa yanazingatia sehemu fulani tu. Wewe ukiangalia hii picha macho yako yameenda wapi? Kiharaka haraka tu. Hebu nieleze tu ukweli, kwa sababu comment ya hapo chini sofa inajieleza, lakini sofa tukiangalia watu huko nyuma macho yalipo tunajua kabisa target ni ipi. Hawajamwangalia usoni. Watu wana target zao bobu, sio unaelewa. Na hii ndio the photo of the day, picha ambayo sofa inajielezea tu yenyewe yani. Sarafina, umetisha sana, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri this time and we love you so much and you're the photo of the day ndani ya E Gallery. Big up to you, baby girl. This is how we're closing E Gallery. Tunapatikana Monday to Friday. Hii ni episode yetu ya 5. Naitwa Vaniladama. Usisahau kusubscribe, like and share. Nilikuwa na Michael Emmanuel kwenye Sikio na nilikuwa pia na wewe mnyamwezi wangu kwenye comment section. Sikia, pia nilikuwa na James kwenye production yangu. Mwanangu is doing a great job. And this is how we're signing out. We love you. Bye.